Mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu astaghfirullah.
Kiswahili rahisi mara moja.
Kiswahili rahisi
Mara moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Mustafa Muhammad Adamje.
Naam.
Na kuoza kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikane kwa wema na ikitokea sababu ya kuachana iwe kwa wema. Naam.
Naam.
Mustafa Muhammad Adamje.
Naam.
Nimekuoza Nemat Abdul Hakim Salim Hemed Afif kwa ridhaa yake na kwa ruhusa ya baba yake huyu ambaye nimemtaja Abdul Hakim Salim Hemed Afif kwa mahari muliosikizana. Sema nimekubali kumuoa Nemat Abdul Hakim Salim Hemed Afif kwa mahari tuliosikizana.
Nimekubali kumwoa Nemat Abdul Hakim Salim Hemed Afif kwa mahari tuliosikizana.
Naam.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد An la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan khatamal anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, tulio katika hudhur hii ya kheri ya ndoa ndugu yetu, bila shaka kama kuna mazuri ya kuzungumzwa ni yale yatakaofanana na hudhur kama hii au mjumuiko kama huu, na itapendeza zaidi ikiwa hayatokuwa marefu. Ndugu zangu, mara nyingi ukiangalia mafunzo ya dini kwenye la kuchagua mshirika kwenye maisha, mume amchague mke wa aina gani au mke aolewe na mume wa aina gani, utapata himizo kubwa. Tumeambiwa tutazame dini. Sisi wanaume tumeambiwa fadhfar bidhati din, licha ya kuwa hakuna makosa mtu kuangalia na mengine, angalia na mengine yote, wataka awe na bodi aina gani, sura, ana pesa, haijalishi, wala sio makosa, lakini hakikisha tu asikose kuwa na dini. Heri akose kila kitu lakini abaki na dini kuliko kuwa na vyote kisha awe hana dini. Ukitaka kufaulu, fadhfar bidhati din taribat yadak. Na mwanamume vile vile au mwanamke naye ameambiwa, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, nyinyi nanyi watu wenye wanawake, watoto wenu wa kike, atakapowajieni mume mwenye dini na tabia mwozesheni. Kwa hiyo pande zote mbili tumeambiwa tuangalie dini, ila kuna jambo moja hapa, dini ya mume na dini ya mke tutaijua wapi? Yani tutaiona wapi? Miaka 12 iliyopita nilitoa khutba nikasema hauwezi ukamjua mume mwema msikitini. Nikasema msikitini watu wote huwa ni maswahaba, huwa ni watu wazuri tu. Ikiwa wewe utamchagua mume mzuri msikitini, basi msikitini watu wote ni wazuri, wala haijalishi kuwa mtu yuko msikitini sana ni ishara kuwa ni mume mwema. Kasema mume mwema kamtafute kwenye maeneo aliyokuwa akiishi. Anza na shule aliyosoma, uulize watu alikuwa vipi, kazi alipofanya, maskani anayoishi, sababu pale ndipo utakapomjua, ndipo anapodhihirisha zile tabia zao. Hivyo kwa maana hii, dini ya mume tutaijua kwa tabia zake. Akhlaq za mtu ndiyo tafsiri ya dini yake. Angalia hata kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza hivyo hivyo, sema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Ukiona mtu apenda kutukuza wageni ni ishara kwamba huyu mtu ana imani. Kwa hiyo kule kutukuza wageni na kuwafanyia ikram, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah, mwenye imani na mwenye dini asimuudhi jirani yake. Hivyo ukiwa wewe ukidai tu una dini, kumbe kipimo cha dini yako ni kanzu iliyovaa na kofia na kiasi cha ndevu ulizonazo, itakuwa tumefeli. Tusifanye miiyari ya dini ya mtu ni vazi lake au alipotoka au familia. Miiyari ya dini ya mtu ni tabia zake kulingana na mafundisho ya Mungu na Mtume sasa. Hata ukitaka kusoma Qur'ani soma. Mwenyezi Mungu atueleza waumini wenye dini sio ni kina nani? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, kisha walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'il walladhina hum lifurujihim, mpaka mwisho akasema walladhina hum liamanatihim wa kullu akhlaq. Kwa hiyo tabia nzuri ndio dini na mwanamke vile vile, ulizia watu wake, ulizia majirani. Tabia njema ndugu zangu ndio inaowafanya watu wawili hao wanaoishi mke na mume waweze kuishi vizuri. Amri ya Mwenyezi Mungu asema waashiruhunna bilma'ruf, kwenye aya nyingine walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, ishini nao kwa wema. Mke ahitaji tabia za mume na mke na mume ahitaji tabia za mke. Hawa watu wawili watakapokaa pamoja, ikiwa hakuna akhlaq, hata wewe ni mtu wa kuswali na wa kufunga, lakini hujui kuzungumza, huna muamala mzuri, huna rahma, huna mapenzi, bila shaka hiyo nyumba haitoweza kudumu. Hivyo ikiwa kuna nasaha kubwa tutampa bwana harusi leo, ajipambe na tabia njema, na ndilo kubwa analolihitaji mke wake. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema khairukum, Kwanza akasema wale wanaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye tabia njema. Kisha akasema wa khairukum khairukum linisaihim, wale wabora wenu ni wale walio wabora kwa wake zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mbora wetu sote kwa wake zake, na hutopata historia bora, yani love story zaidi ya Mtume Muhammad sallam na wake zake, namna walivyoishi. Nafikiri baada ya nasiha hii, akiishika hii moja tu bwana harusi leo atafaulu kwenye maisha yake, na ajaribu atakuja kuona. Usichoke kumwambia mke wako nakupenda kila siku. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Amma ba'd, fa inna Allaha ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada alayhi al-'adhab al-alim, faqala ta'ala: wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala: ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wa min al-ahadith ash-sharifa al-karima qawluhu alayhi salatu wassalam: an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala alayhi salatu wassalam mukhatiban lishabab: ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija'u. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu astaghfirullah.
Swahili rahisi mara moja.
Kiswahili rahisi
mara moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Mustafa Muhammad Adamje.
Naam.
Na kuoza kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikane kwa wema, na ikitokea sababu ya kuachana iwe kwa wema. Naam.
Naam.
Mustafa Muhammad Adamje.
Naam.
Nimekuoza Nemat Abdul Hakim Salim Hemed Afif kwa ridhaa yake na kwa ruhusa ya baba yake huyu ambaye nimemtaja Abdul Hakim Salim Hemed Afif kwa mahari muliosikizana. Sema nimekubali.
Nimekubali.
Kumwoa Neemat Abdul Hakim Salim Hemed Afif Kwa mahari tuliyosikizana.
Neemat Abdul Hakim Salim Hemed Afif kwa mahari tuliyosikizana. Nami nimekuozesha. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma bil khair wal afia.
Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma afina waltuqna wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil farajika alaina wa ala kaffati muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kullaha wajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ashar al-hadirin, bwana harusi ana upanga huu, na tumwambia wasia wetu upanga uende ukatinde kisawasawa. Usipotinda huenda pengine ukarejea kinyume kwa mtinda mwenyewe, lakini nataka utinde inshallah. Tutakuombea kila la kheri na mafanikio inshallah.
Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima. Ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke weni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema.
Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema, twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, furaha iso mfano, kwa baraka na neema, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima. Sallu alayhi.
Ahsant, jazakallah khair.
Amin. Kwa niaba ya familia mbili, familia ya bwana harusi na nana harusi, wameniambia niwaambie shukran wa jazakumullah khair. Na kahawa iko nje.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.